Swala la katiba limezungumzwa na kila mtu kwa staili mbalimbali, kwa majina mbalimbali. Kwa bahati nzuri nadhani ilikuwa mwaka jana mwezi wa kikao cha mwezi wa 6, mwezi wa 7, nilikaa na chama changu tukakubaliana nasi kuungana na vyama vingine kutoa tamko la kukubali mchakato wa marekebisho ya katiba. Sasa hili nalo nataka kuambia kwamba serikali inadhamiria kukwamua mchakato wa marekebisho ya katiba kwa jinsi tutakavyokuja kukubaliana hapo mbele. Lakini tuko tayari kukwamua ili tuanze sasa. Kamati kadhaa zifanye kazi kadhaa za kuangalia mambo kadhaa. Tumekuwa tukibrainstorm. Wengine wanasema tuanze na katiba ya Warioba, wengine tuanze na katiba pendekezwa inaitwa. Lakini ile ilikuwa mwaka 2014, si ndio? 2014 ni miaka mingapi sasa? 8. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Lakini kuna mambo ya ulimwengu pia ambayo yamebadilika, wakati ule yalikuwa ndio yanatuongoza kwenye yale. Kuna mambo kadhaa yashabadilika. Kwa kuna haja ya kuiangalia hali halisi ya sasa hivi. Hali halisi ikoje? Je, yale yaliyomo mle mangapi yanatufaa, mangapi hayatufai? Tunakwendaje? Kwa inawezekana zile mbili zote zikawa sio vyanzo vizuri vya kuanzia mambo yetu. Tukaanza na tulionayo, yepi mazuri, yepi yarekebishwe, yepi yaende vipi kwa hii tulionayo. Lakini tukakopa kopa kutoka kule kama ilivyosemwa kule, na mengine ambayo hizo kamati zitakazoundwa zitakuja nayo. Lakini nataka kuwapa faraja kwamba si muda mrefu tutakwenda kuanza na kamati itakayokuja kutushauri. Nataka niseme katiba hii ni ya Watanzania, si ya vyama vya siasa. Kwa tutakapokuja kuunda kamati itakayokuja kutushauri tuendeje, itaingiza Watanzania wa sekta na nyanja zote. Humo tutakuwa na vyama vya siasa, humo tutakuwa na vyama vya kijamii, humo tutakuwa na Watanzania walioko kwenye international communities, humo tutakuwa na wawakilishi wa vyombo vya ulinzi na usalama, humo tutakuwa na all walks of life zitakuwemo kwenye hiyo kamati, ili waje na kitu ambacho kitakuwa cha Watanzania, sio cha vyama vya siasa, katiba ya Watanzania. Kwa faraja ninayowapa ndugu zangu wa vyama vya siasa kwamba madai yenu ya muda mrefu sasa yanakwenda kukwamuka na kuanza kufanyiwa kazi. Nataka niwaambie hatutakuwa na kamati itakayolewa vuguvugu, leo wapi, leo twendeni, leo wapi. Tutakuwa na kamati itakayofanya kazi zake kwa maelekezo tutakayowapa, kwamba nini wanasema terms of reference, hadidu rejea. Hadidu rejea ni hizi 12, 16, 30. Nendeni fanyieni kazi hizo. Pahali wapi wapi wapi, tutawapangia vizuri tu. Tutawapangia vizuri, lakini sio lile vuguvugu tena. Wewe. Tunataka wakati mchakato unaendelea, nchi iko calm and cool, inaendesha shughuli zake za maendeleo. Inaendesha shughuli zake za maendeleo. Sio vuguvugu ambalo litakwenda kusimamisha kila kitu. Tunaangalia wote tu kwenye katiba. Katiba, Watanzania hawatakuja kushiba katiba. Ikiingia njaa hapa hawakulima, mtakuja nipigia kelele kuna njaa. Tusipojenga vituo vya afya na kuboresha afya zetu, mtakuja kunipigia kelele. Tusipojenga kitu gani sijui barabara, mtakuja kupiga kelele. Watanzania hawatakuja kula katiba, hawatakuja kupita kwenye katiba, kusafiri, hawatakuja hivyo. Kwa hiyo kazi za maendeleo lazima ziendelee, lakini na mchakato na wenyewe uanze Tuelekee huko kwenye marekebisho ya katiba yetu ya Tanzania.